Haya mambo mengine ya mtu anasema hivi ni watu tu ambao waga wanachuki. Kwa mfano kuna mtu anakuja kuambia BABALEVO, umekuwa chawa sana wa Diamond. Sasa kwa mfano wewe ungekuwa mimi ungekataa. Wewe sasa mwandishi wa habari, ungekuwa mimi, ungekuwa nani sasa?
Mimi nisingekuwa chawa. Sasa gari nisingekataa.
Ungepewa gari ungekataa? Ungechukua. Sasa ungechukua kama nani?
Si mwanae.
Mwana sio chawa huyo. Au sio bwana? So ni mfumo, ni mfumo. Ungelipewa video milioni 28 ungesema sitaki video milioni 28 nitaonekana chawa. Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii BABALEVO wanalalamika, wanasema tangu upewe gari kwanza umebadilika sana.
Kuna nini?
Kuvimba unavimba sana, hasa Kitale.
Yes.
Kitale bwana juzi alalamika bwana, anasema BABALEVO tangu alipopewa hiyo hali yake ya milioni 20 basi watu hawapumui.
Mimi niseme wazi, ukiendesha gari na ukiendesha bodaboda lazima kuwe kuna utofauti. Kuna utofauti kidogo. Kwa mfano, mimi nimefunga mle sound kubwa ya karibia milioni 3. Sawa.
Hiyo nasikia ulipewa ofa BABALEVO.
Sawa, lakini ni ya milioni 3.
Haya.
Au sio bwana? Ukiwasha sound kubwa, watu wameona BABALEVO ni mshamba wa Kigoma, anatembea anauliza mziki mkubwa na kila kitu. Sasa huo mziki mkubwa niliufunga mle ndani, wa nini? Nisiuwashe. Napiga nyimbo zangu, nashusha vioo, nikipita sehemu wasikilize mashabiki wangu, wasikilize ngoma.
Juzi Uchebe alikuwa anasema gari yenyewe hailingani thamani kabisa na gari yake.
Mimi kwanza Uchebe hiyo gari hana hata hadhi ya kuifanyia service ya tairi. Uchebe gereji yake ni ya kuungaunga. Sasa mimi siwezi kuweka hiyo gari, inapelekwa kama ni Toyota, ni Toyota pale pale itafanywa service na Toyota.
Mfanyakazi wa bosi wako
Kaniwekea chumvi nani? Kashafukuzwa kazi Uchebe sasa hivi anazurula huko, yuko vunja bei huku, wameshamvuruga. Sijui amerogwa.
Wamemvuruga kwa kipi?
Ndio labda alirogwa, wamemtupia majini Shishi Gang. Uchebe kwa kweli huku Wasafi naona washamfukuza.
Au una bifu na Uchebe?
Sina bifu na Uchebe, ni jamaa yangu. Lakini nyie simuona yuko na vunja bei sasa hivi. So all in all,
BABALEVO, swala mwisho, tegemee kukuona kwenye Cheka Tu.
Nimeongea nao kama waliniambia, nimewambia nimewapa kiasi changu cha kulipwa kuchekesha. So bwana, kwa sababu kuna BABALEVO, kuna Clayton, afu kuna Tompo.
Kuna Kitenge pia pale.
So bana, so nimewaambia Cheka Tu kama nimewapa kiasi cha fedha ambacho nakitaka, kama watalipa nitaperform kwenye Cheka Tu. So kwa sababu pia Wasafi, Cheka Tu kama mjui Diamond sasa hivi, yes, ndo anaishikilia.
Amewekeza.
So nimemwambia Diamond, uliniambia kama bana sitokuwa nafanya show za bure, au sio bana, na kiasi changu cha fedha uliniambia niwe nataja kiasi hichi. Naomba mnilipe ili nichekeshe Cheka Tu, na naamini kwamba tafunika wale wachekeshaji wa pale.
Sawa.
Nitahakikisha tu hawatanuna.
Sawa, moja kati ya character ambaye yuko mule naye pia ni mshiriki, naye mchekeshaji wa Cheka Tu, anasema hataki kumuona BABALEVO huko.
Nani?
Kitenge anasema bora uendelee kuwa chawa.
Kitenge ni nani?
Comedian mmoja hivi.
Kitenge? Mimi simjui huyo Kitenge. Unajua wewe unamjua Kitenge? Mimi namjua Maulid Kitenge au sio bwana, mtangazaji wa Wasafi. Au kwa kifupi ni kwamba kuhusiana na swala la kuchekesha, mimi najua nikifika pale jukwani nitaenda kupiga stori zangu, watu watacheka wenyewe, kwa sababu mimi sio mchekeshaji kusema ati BABALEVO ndio mchekeshaji, hapana. Mimi napiga story, kama utacheka utacheka, ukinuna unune, mali nishalipwa hela zangu, nashuka najiondokea zangu. That is. So mambo ya huyo Kitenge nani mimi sijai kumsikia.
Video lini?
Na wewe una kamtindo kakusingiziaga watu sana, maswali ya kwako mwenyewe unakuja kusingizia watu. Video ya Diamond, video tulikuwa tunajadiliana jana na Diamond Platnumz. Kwa nimeona kama vile ananichelewesha, baada ya kuwa anaongeza vitu kila siku, anaongeza vitu kila siku. Japokuwa yeye lengo lake ni kuifanya video iwe bora, au sio bana? Lakini na mimi naona target yangu kama nataka kupotea. So nimemwambia wiki hii, au sio bana?
Kwani video si ishaeditiwa BABALEVO?
Kuna vitu ameongeza Diamond.
Mnazidi kushuti tena?
Yes, tumeshuti vitu vingine, vipande vingine kwa ajili ya kuongezea. So nimemwambia wiki hii atake asitake naachia video, kwa sababu muda wangu ndio huu, natakiwa niachie kabla tarehe 30, ili nikifika tarehe 30 watu washusha liwe liko kwenye vichwa vya watu.
Au unaogopa kufunikwa na mambo yanayoendelea mitandaoni?
Ya nani? Mambo gani?
Vitu vingi tu.
Hamna, mimi nikiweka vya kwangu vinaenda kufunika hivyo vingine ambavyo vimeshatoka. Kwa sababu mimi ni master.
Haina noma.
Yeah.
Na pia vipi kuhusu collab kutoka kimataifa?
Nimemwambia Diamond aniunganishe na wasanii wa South Africa na wasanii wa Nigeria. Yaani unajua kila kitu namsukumizia Diamond kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. So mpaka imefikia hatua inaonekana Wanasema Baba Levo una matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, lakini sio matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, ni kwa sababu uko naye na lazima umtumie au sio bwana, ili kuweza kujisogeza, kwa sababu yeye ndo ana kila kitu.
Kwani wewe huwezi?
Sasa unasema eti mimi mwenyewe siwezi. Sasa mimi hawa kina Gaspar nawajulia wapi? Wewe nawe unakuwaga ni mtata nawe. Umeona bwana? Mimi wakina Gaspar, yeye wakina Gaspar wanachati nao na kila kitu. Wanamtumia ma message wakina Maria Kelly, hajibu Diamond. Ni mtata. Umeona bwana? Maria Kelly anaangalia tu hata hivyo.
Sasa una plani kufanya collab na msanii gani mkubwa kweli?
Yaani Diamond aniletee yoyote, mradi anatoka Nigeria, hata kama ni underground wa huko. Hiyo itakuwa ni international collab. Hiyo ndio kweli. Msanii kutoka Nigeria, kutoka South Africa, hata kama atakuwa ni msanii mchanga wa huko underground. Mimi namtaka iwe niwe nimemaliza hiyo international. Kwa sababu Sho Madjozi ni msanii mkubwa sana, namtaka na magoma ambayo tunaendana nayo.
Hata Sho Madjozi fresh.
So all in all mtasikia vitu vingi jamani. Msitaki
Uliplan kutoa diss track kwa ajili ya Harmonize, diss track ukaahirisha.
yeah. Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize.
Bado upo wa kutoa hiyo diss track?
Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize kwa sababu anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So kila siku Harmonize, Harmonize wa nini?
Kwa sasa hivi we good.
Nani?
Wewe na Harmonize.
Mimi sinaga matatizo naye. Kwani mimi kuna mtu alishakwambia eti mimi nimeshagombana na Harmonize?
Na diss track utakutoa ya Harmonize.
Ushaisikia?
Na tunaisubiri uitoe.
Ushaisikia sasa?
Tunasubiri uitoe.
Sitoi chochote.
Kwa nini uitoe?
Sitoi wala sitaki kumzungumzia Harmonize. Tuzungumzie ni mambo yanayotuhusu, ya tumewasha mziki wangu na nini. Mbona mnapenda kuingiza vitu vya mambo ya magomvi jamani?
Lakini wewe mwenyewe uliposti hiyo Harmonize.
Nitaitoa mambo mavi.
Hapo itoe.
Nitaitoa. Maana unazidi.
Chawa Pro Max.
Yeah, ndo mimi.